أسمو وأجتاز السماء جلالا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وسيدنا ومعلمنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وأسلم وأسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وأسلم وأسلم على سيدنا محمد في النبيين، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. Amma baad, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu wa Ndhiwa, Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kufaidika na muda huu mchache, na Mwenyezi Mungu awajalie wote wenye haja zao, wenye matatizo, wenye kuumwa, Mwenyezi Mungu awaponyeshe, na wale wafanya biashara Mwenyezi Mungu anawirishe biashara zao, na wale ni wakulima Mwenyezi Mungu anawirishe ukulima wao, na wale vijana ambao kwamba hawana kazi wanatafuta kazi, Mwenyezi Mungu afanyie pesa wapate kazi ya kheri. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tutajikumbusha maneno machache katika mazungumzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, yati zaman ala ummati yuhibbuna al-khamsan wa yansawna khamsan, itafika zama kwenye umati wangu mimi watu watapenda mambo matano sana na kusahau mambo matano sana. Mtume Muhammad aliposema hivyo, maswahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, ni mambo gani hayo matano watu watayapenda sana na kuyasahau sana? Akasema, ya kwanza, awalan yuhibbuna dunya wa yansawna al-akhirah, watu watapenda dunia sana kushinda kuipenda akhira. Kupenda dunia kivipi? Ndio maana tunashangaa na tunaona misikiti mingi hazina watu mpaka ifike msimu wa Ramadhan ndio watu wanajaa msikitini, ifike siku za Ijumaa watu wajae msikitini, ifike hapa kuna mtu maalum amekuja mwanasiasa anagawa pengine chochote kitu, watu ndio wajae msikitini. Lakini vinginevyo ni mtu kusikia adhana peke yake na kuja msikitini ni mtihani. Kwa sababu gani? Anashughulika na biashara, anashughulika na kutafuta, anashughulika na familia yake. Hii yote inaonyesha ni kupenda dunia sana na kusahau akhira. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu anamwambia wal akhiratu khairul laka min al ula, unaambiwa akhira ni bora kuliko hii dunia. Lakini wengi tumekuwa tumeghafilika, tunaona dunia sisi hapa tushafika, dunia sisi hapa imetutawala kwenye akili. Ukiangalia hata msikitini sasa hivi watu ni wachache sana, na adhana nafikiri imefika mbali. Na hii yote kwa sababu gani? Si kwamba kuna Waislamu, isipokuwa wameghafilika na dunia kwa kuona biashara ni muhimu, kwa kuona mambo wanayofanya ni muhimu. Wanasahau kwamba kwenye adhan tunaambiwa hayya alal falah, hayya alal falah, njoo kwenye kufaulu. Huku ndo kwenye kufaulu, ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu. Lakini sisi tumekuwa tumependa dunia, tunakimbia mbio na dunia, tunakimbia mbio na dunia. Mtu akiamka asubuhi yuko mbio bila boda boda ameenda kazini, akifika usiku yuko mbio kupiga mahesabu mbio. Lakini tunasahau kwamba kuna kitu haimwachi mwanadamu. Kila unavyokimbia unavyokimbia, kuna kitu naye pia inasogea kwako tu. Tukumbuke wakati unazidi kwenda, na ukienda muda haurudi tena, na muda ukienda, tambua umri pia unakuacha, unazidi kwenda, na umri kuzidi kwenda, tambua kinachokusubiria, kinachofuata sasa inaitwa almaut, umauti sasa unakukaribia. Wakati ukienda hauwezi ukarudi tena, umri ukienda hauwezi ikarudi tena nyuma.
Na pia umri kuzidi kwenda miaka 80. Ukiangalia sasa hivi una nguvu zako, ni shabab, miaka 20, miaka 30, una nguvu zako, watembea kwa nguvu, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda nguvu zinakuishia, nguvu zinakuishia. Inafika kipindi sasa ulikuwa unaswali kwa kusimama, unaswali kwa kiti. Inafika kipindi sasa kuja msikitini pia unakuja mara moja mara moja kwa sababu ya hali yako. Je, ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu amekupa sasa hivi nguvu miaka 20, miaka 30, una nguvu zako. Je, wasubiria mpaka ufike uitwe mzee, uitwe babu ndio muabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mwenyezi Mungu amekupa ofa ya miaka. Kuna wengine amezaliwa sasa hivi na akafa. Kuna mwingine amezaliwa sasa hivi wiki moja amekufa. Lakini wewe Mwenyezi Mungu amekuona ni wa muhimu, amekupa miaka 30, miaka 20, miaka 40, lakini wewe unaswali kwako Ijumaa hadi Ijumaa, Ramadhani hadi Ramadhani. Hii yote ni dunia. Akasema tena ingine, yuhibbuna almal wa yansawna alhisab. Watu watapenda sana mali, watapenda sana kufanya biashara, watapenda sana pesa, lakini watasahau hesabu siku ya Kiyama. Ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu, kile ulichopewa ni biashara, ni ukulima, ni mifugo, tambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa hicho kitu, lakini kuna percent lazima utoe kwa ajili ya Allah, ili siku ya Kiyama tambua mali yako hiyo, duka lako ambapo kwamba unaona uko busy sana duka lako, gari yako na bodaboda, na bodaboda iko muhimu sana kushinda Mwenyezi Mungu. Iko siku hiyo bodaboda itakusindikiza katika kaburini na watu wako. Bodaboda iko nyuma, bodaboda yako ikipigwa honi wengine pi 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 pi, inakusindikiza wewe kwenda kaburini. Duka yako unaona ni muhimu, petrol station yako unaona ni muhimu kushinda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iko siku Mwenyezi Mungu atakuchukua, alafu petrol station yako mafuta hayo yatawekwa kwenye magari kukusindikiza wewe kaburini. Duka yako ni muhimu, unauza unga, unauza mafuta, tambua hayo mafuta na unga wa ngano, itafika kipindi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuondoa mafuta unayoyauza, unga unayouza itakuwa ni chakula kwa watu waliohudhuria kwenye mazishi yako. Lakini sasa hivi waona umefika, waona wewe ndio basi. Yuhibbuna mal wa yansawna alhisab, watapenda mali na kusahau hesabu. Na mwisho akasema yuhibbuna almaut wa yansawna, yuhibbuna alhaya wa yansawna almaut. Watu watapenda uhai, watapenda afya. Leo mtu akiumwa kidogo mafua hospitali, mtu kama kitu kidogo apiga simu hospitali, lakini nakusahau kwamba kuna umauti. Tujiandae na umauti, kwa sababu kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Mshara akwambia almautu babun kullu nafsin dakhilu, mauti ni kama mlango pale, kila mmoja atapita kwenye mlango ataingia. Wal mautu kasun kullu nafsin sharibu, na mauti ni kama glass, kila mmoja atakutumia hicho glass kunywa. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tusijisahau na dunia, tukumbuke kwamba kuna mauti, tukumbuke kwamba kuna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuangalia katika mambo yote yote tunayoyafanya. Mwenyezi Mungu atujalie kwa hayo machache au mengi. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakini nidokeze kwamba sio kwamba tunazungumza ni wasomi sana au tumesoma sana, isipokuwa tunatekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema fadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam balighu anni walau aya, tumfikishe japokuwa ni aya moja. Nafikiri Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kusikia na kuyafuata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.